Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Faustini Kamugisha. Leo ni tarehe 1 Machi. Wazo letu la leo, unapokuwa na mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Maneno yanayotuongoza yanatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 10 mstari wa 7 hadi wa 9. Mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hilo ndilo neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu msikilizaji, Winston Churchill alipokuwa waziri mkuu wa Uingereza, ndoa yake ilifikiriwa kuwa ni mfano wa kuigwa wa uaminifu na upendo. Akuanza kutoa hotuba katika bunge la Uingereza lililochaguliwa na wananchi bila ya kupata ishara kutoka kwa mke wake. Baadaye katika maisha yake mtu mmoja alimhoji, kama ungeweza kuwa mtoto tena ungetaka kuwa nani? Alijibu, mme wa Bi Churchill. Huu ni mlima wa sifa kwa mke wake. Hii ni baraka kwa ndoa. Winston Churchill akumchukulia poa mke wake, alimthamini. Kumchukulia poa mwenzi wa ndoa kunaweza kutenganisha alichokiunganisha Mungu. Mtu hawezi kuwa na furaha kama ametosheka na kukinai. Shauku yetu kubwa inatokana na ukweli kuwa kuna milango haijafunguliwa, pazia hazijawekwa wazi, nota za mziki ambazo hazijapigwa. Kama upendo ni wa kimwili tu, ndoa itafanya mahaba yaishe. Kufukuzia kunaisha, fumbo linafumbuliwa. Mtu yeyote anapochukuliwa poa, kuhisi na uangalifu vinapotea, ambavyo ni mambo muhimu kwa urafiki, furaha na upendo katika mahusiano, alisema Askofu Fulton Sheen. Mwanandoa ili asitenganisha alichokiunganisha Mungu, lazima atangulize furaha ya mwenzi. Papa Francisco alisema maisha ni mradi wa pamoja unaotufanya tutangulize furaha ya mwenzi kabla ya furaha binafsi. Alichokiunganisha Mungu, mwenzi wa ndoa asikitenganishe, mama mkwe asikitenganishe, wifa asikitenganishe, marafiki wasikitenganishe. Ndugu msikilizaji, wazo letu la leo lilikuwa unapokuwa na mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Unapokuwa na mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Jiulize maswali yafuatayo. Ni wapi maadui wa muungano wa ndoa? Utawekezaje katika ndoa yako? Masimulizi juu ya Winston Churchill na kufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Mungu, wasaidie wanandoa wasilipane mabaya kwa mabaya, wabariki mahana wameitwa kurithi baraka. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustini Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, aliyekuletea tafakari ya leo. Ukitaka kupata tafakari hii unaweza kujipatia kijitabu Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu, kinachopatikana duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki na duka la vitabu la Ujirani Mwema. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.